Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dada yetu anauliza kwamba anataka kujua swala ya istikhara inavyoswaliwa au ikoje. Swala ya istikhara ni mtu akiwa anataka kuliendea jambo fulani, akiwa anataka kuliendea jambo fulani, anaswali rakaa mbili za kumtaka Allah istikhara, yani Allah amchagulie kheri katika moja ya mambo mawili, kati ya kulifanya lile jambo au kuliwacha. Kwa mfano, binti amepata mwanaume anataka kumuoa, mwanaume amekuja kumchumbia, kumposa binti. Kabla ya kutoa majibu yoyote, kaswali istikhara rakaa mbili. Alafu ukimaliza kuswali istikhara, kuna dua ile ya istikhara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba. Jitahidi ujifunze ile dua uijue. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa umuhimu wa ile dua anawafundisha kama anavyowafundisha sura ya Qur'an, akiwaambia anapotaka mmoja wenu kuliendea jambo na atake istikhara kwa Allah aswali rakaa mbili, kisha akimaliza aseme Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alazim, mpaka mwisho wa ile dua. Jitahidi jifunze, ihifadhi. Sasa baada ya istikhara ndipo yale ambayo utayapata baada ya pale, sio lazima siku ile ile utoe jibu. Toa muda kidogo, toa muda kidogo ili uangalie ile istikhara inakupa mwelekeo gani. Kama moyo wako unapendezewa na kuliendea lile jambo, likubali na liendee. Kama moyo wako haulipendi lile jambo, ujue istikhara Allah amekuchagulia kwamba uliache, usilazimishe moyo wako kuliendea. Lakini pia si vibaya ukaota pia kupitia hilo, ukaota kwamba liendee lile jambo au usiliendee, pia hilo lawezekana. Lakini zaidi zaidi ni vile moyo unavyotaka au usivotaka baada ya istikhara, na si lazima iwe siku ile ile, bali unaweza kuchukua siku kadhaa, unaweza kuchukua siku kadhaa. Au anaweza akatokea mtu akakushauri kwamba hili usilifanye, hili usilikubali, yule usimkubali. Pia hiyo ni katika aina za majibu ya istikhara. Kwa jambo kubwa ni kwamba jifunze namna ya ile dua ya istikhara kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, ili umuombe Allah istikhara kwa njia ile. Jambo la kuzinduana hapa ni kwamba wapo watu katika Waislamu washafanya maamuzi alafu ndio weti wanafanya istikhara. Mtu kashafanya maamuzi alafu ndipo anafanya istikhara, yani kashapenda alafu ndipo sasa anafanya istikhara. Hata ufanye istikhara mara 100, jibu litakuja lile lile ulilotoa kuanzia mwanzo. Istikhara ni kabla ya kuchukua maamuzi yoyote moyoni, ni kabla hujachukua maamuzi yoyote moyoni ndiyo istikhara. Ama baada ya maamuzi ya moyoni hamna tena istikhara itakao kusaidia. Istikhara ifanye kabla ya kuliendea jambo, kabla ya kuliendea jambo. Bila shaka imefahamika na Allah ni mjuzi zaidi. Barakallahu fi kunna. Na huyu dada yetu Allah mlipe kheri, anauliza kwamba anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na sisi tumwambia wa alaikumus salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu ndugu zangu katika imani? Allah wahifadhi watu wote, bila shaka wako na kheri, na wale ambao ni wagonjwa Allah awaponye maradhi yao. Anasema hivi, anaswali kuhusu kufunga masiku meupe. Je, ni lazima awe amelipa madeni yale, yale yote ya funga anayodaiwa katika kipindi cha Ramadhani? Jawabu amesha kujibu hapo huyo ukti wetu aliyetuma majibu, Allah amlipe kheri. Lakini nataka hapo nitoe ufafanuzi kidogo na nikupe jibu kwa ufafanuzi wake kidogo, maana hapo ndugu yetu amejibu, jibu lake ni la sawa, lakini liko yani ni jibu ambalo ni fupi. Masala yako hivi, wanazuoni wa Kiislamu wametofautiana kuhusiana na mtu ambaye ana madeni ya Ramadhani. Je, anaweza kufunga saumu ya sunna hasa hasa zile siku sita za Shawwali na sunna nyingine zote za baada yake kabla hajalipa madeni?
Wametofautiana wanazuoni juu ya kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba hauwezi kufunga sunna mpaka ulipe madeni, na kama utafunga sunna kabla hujalipa madeni, saumu haikubaliki. Saumu haikubaliki. Hii ni kauli ya kundi katika wanazuoni na miongoni mwao ni Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala na wengineo, Allah warehemu. Dalili walizotumia miongoni mwazo ni ile hadithi ya Aisha radhiyallahu anha kwamba yeyote ambaye ana deni la Ramadhani hakulilipa haitokubaliwa kwake saumu mpaka alilipe. Lakini hadithi ile kwa itifaki ya wanazuoni wa hadithi ni hadithi dhaifu, ni hadithi dhaifu. Kisha wakatumia kias kwamba Rasulullah hata alivyotaja zile siku sita za Shawwal amesema thumma atba'ahu sittan min Shawwal, aliyefunga Ramadhani kisha akafuatizishia kwa siku sita za Shawwal, inakuwa kama vile kafunga mwaka mzima. Neno walilotegemea ni pale kisha akafuatizishia, kwa maana kwamba kama hakuifunga ikakamilika haambiwi amefuatizishia. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni wanazuoni wanaona inaswihi saumu na inakubaliwa hata kama bado hujalipa madeni unayodaiwa ya Ramadhani, kwa sababu madeni ya Ramadhani Allah amesema faiddatun min ayamin ukhar, atakujalipa au atakuja kukamilisha katika masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani, na hakuyafungamanisha kwamba lazima yawe kabla ya kufunga siku sita za Shawwali wala kabla ya kufunga sunna. Ikawa inafaa kuyalipa hata katika mwezi wa Shaabani kabla ya kuingia Ramadhani nyingine. Bali kwa kauli sahihi, ikifika hata Ramadhani nyingine na mtu bado ana madeni, ikiisha ile Ramadhani nyingine atalipa yale madeni ya Ramadhani ile ya nyuma anaodaiwa. Na kwa kauli sahihi ni kwamba pia hatotoa na kibaba, bali atalipa tu, kwa sababu aya imesema faiddatun min ayamin ukhar. Masala yako na upana huo. Kauli hizi mbili, kauli ya wanaosema inaswihi na kauli ya wanaosema haiswihi. Kauli ya wanaosema haiswihi mpaka ulipe madeni wametegemea hadithi dhaifu na kiasi. Kauli ya waliosema kwamba inaswihi hata kabla ya kulipa madeni wametegemea asili kwamba saumu ikisufungwa kwa masharti yake na nguzo zake ni sahihi, hakuna cha kuibatilisha. Na hadithi iliyotegemewa kubatilisha kabla ya kulipa madeni ni hadithi dhaifu, haiwezi kubatilisha ibada. Kwa hiyo kauli sahihi ni kwamba inafaa kufunga sunna hata kabla ya kulipa madeni, lakini iliyokuwa bora ulipe kwanza madeni kisha ndipo ufunge sunna, isipokuwa katika hali moja, ikiwa kulipa kwako madeni ya madeni yatakuwa ni mengi kuliko siku zilizobakia za kufunga ile sunna, basi katika hali hiyo utatanguliza kufunga ile sunna, kisha ukimaliza utalipa yale madeni. Kwa mfano, unakuja mwezi wa Dhulhijja, ndani yake pana saumu ya Arafa, mtu bado anadaiwa deni la Ramadhani, na hii ni siku ya Arafa, haijirudii, hawezi kuilipa. Basi kwa muda ule tunamwambia ifunge hii Arafa, halafu ukimaliza utaendelea kufunga yale madeni yako baada ya Idi unaodaiwa. Wallahu a'lam. Kwa hiyo iliyokuwa bora kwanza ulipe madeni. Ikitokea mtu bado hajalipa madeni na akafunga, somo yake sahihi kwa kauli iliyokuwa sahihi. Ikitokea mtu hajalipa madeni akafunga sunna, somo yake ni sahihi kwa kauli sahihi, lakini iliyokuwa bora na kujitoa kwenye khilafu, lipa kwanza madeni.